Nafikiri ndo mwisho wa ibada baada ya siku 7, na kabla tujamaliza, kwanza tupate nafasi ya kuweza kuongea na mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka jijini Bujumbura. Alivuka boda na kuja kusherekea na watu kwa ajili ya kumsifu Mungu. Dada, bibi, bi mkubwa Salima, karibu tena Kongo na pole na safari kutoka Bujumbura mpaka kufika hapa.
Asante kwa ukaribisho, ninashukuru.
Nimeona kwenye uimbaji wako hapa ulikuwa uko tofauti sana na waimbaji wengine, hata mivalio, kila kitu. Siri yako kubwa ni nini?
Siri yangu kubwa pamoja na mvalio na gisi nilivyo, mimi ni mjakazi wa Bwana, nabii na mtumishi wa Mungu, mke wa mchungaji Askofu Lukonga Ngombe Dieudonne.
Uimbaji wako ulianza kuimba nyimbo za Injili wakati gani, na nini kikusukuma mpaka kuingia kwenye kuimba nyimbo za Injili?
Mimi nimeanza uimbaji niko na miaka, nimeanza wokovu wangu kumtumikia Mungu na miaka 9, lakini uimbaji nimeanza kumtumikia Mungu na miaka 12 katika kanisa la Rombe Methodiste pale Uvira.
Huu mkutano kiujumla umeuona ulikuwa na mafanikio ama umefeli?
Ndiyo, tumeyapata mafanikio makubwa kwa sababu tumeona kwamba tumeufanya katika hali ya amani, hakuna shida, hakuna tatizo, na watu wamepata chakula, hata mahali pa kulala palikuwa pazuri. Tumeona kama mambo yote yamefanyika kuwa vizuri na mkutano umetakata. Kwa kweli tunaona hata wahubiri wetu wamehubiri vizuri, hata wasimamizi pia wameongoza vizuri. Kila huduma kwa wakina mama, kwa wakina baba, kwa vijana wote tunaona kwamba kazi imeendeka salama.
Ni tofauti gani ambao umeugundua kwenye huduma za kiroho hapa Ubembe na Bujumbura ulikotoka?
Bujumbura nilikotoka huwa kunakuwa zaidi sana ni ibada za mikutano ya kanisani kwa upekee katika kila kominote. Lakini umoja wa makanisa yote kama gisi imekuwa hapa mara nyingi haikuwagi, isipokuwa wakati ya presida njo anakuwa anafanya mkutano ya kualika waaminifu wote katika nchi kama mkutano mkubwa kwenye stade, na inakuwa hivyo. Ni hivyo gisi ilivyo, njo hapo kuko tofauti. Lakini hapa wamekusanya mataifa yote ya ulimwengu wote mzima waje wamwabudu Mungu. Ni hivyo.
Ni ujumbe gani ambao unaweza kuwapatia watu wenye wako wanaangalia sasa hivi Tanganyika TV, kuweza kuwaambia juu ya uimbaji wako, tutarajie nini? Labda kuna nyimbo mpya zinakuja ama kuna video mpya zinakuja, ili watu waweze kusupport kazi zako za muziki.
Ujumbe ambao naweza kuwa nao, mimi ni mwimbaji wa muda mrefu, na yawezekana kulingana na huduma za siri za kimaombi huwa sikukuwa najitokeza sana, lakini hivi sasa nakwenda niko huru sasa katika hali ya kufanya kazi. Kwa hiyo yoyote yule ambaye anaweza kuwa utayari kuisupport hii huduma ili usonge mbele, na nasema karibu, ili tupate kuwa pamoja kwa umoja na tuimizane na hii kazi ipate kusonga mbele. Pia ujumbe ambao naweza kuwa nao, nasema watu wote watafute kuwa na bidii, kuwa na amani na watu wote, maana hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa na amani na watu wote. Ujumbe pia ambao naweza kuwa nao ni kulingana na wenye madaraka. Unaona, katika kumtumikia Mungu au kazi ya nchi au kazi ya kanisa au kazi ya msikiti, huwa viongozi wetu wamekosa heshima. Kwa hiyo watu wote waheshimu wenye madaraka, maana ni kupitia wale wakubwa wa madaraka wanapotamka neno kwa sababu yetu, huwa sisi tunabarikiwa na tunapata vingi zaidi, kwa sababu Mungu hatutamuona kwa macho, lakini kupitia wale viongozi, kwa kile ambacho tunafanya kwa ajili yao, ni pale tunamtendea Mungu kazi. Kwa hiyo watu waheshimu wenye madaraka na watu wawe na amani na watu wote.
Asante sana, mimi nashukuru, na pia niweze kufunga matangazo yote ya Tanganyika TV tukiwa tuko hapa Baraka Mshimbache. Tumekaa takriban wiki nzima, umeweza kushuhudia vitu vingi sana. Tulikuwa tuko live tunarusha matangazo kutoka hapa hapa Baraka. Endelea kuangalia Tanganyika TV, usikose kulike, kushare, kusubscribe kwenye YouTube channel, na pia mimi mwenyewe PC Rajab Kiza Kabonga, Facebook yangu nitafute kwa ushauri na maoni. Keep watching Tanganyika TV. Mhubiri na mwimbaji, nakushukuru sana, na Tanganyika TV pia tunakushukuru kwa kukubali aliko langu.